Chifu, jina unaitwa nani na matokeo humo ndani ulivyoenda imekuwaje?
Mimi naitwa Baraka Chazi, mkazi hapa hapa Chuga hapa hivi. Lakini nikaja kujaribu hao mabahati, lakini mimi kitu nawashauri hao wanaokuja wasiogope. Lakini pale vile wanakusoma kwanza idea yako ukirong kidogo, badala ya kupe space ya ku repeat again, wanakwambia hamna tena.
Wewe umeimba nyimbo gani? Hebu tuchanie.
Mimi nimeimba nyimbo ya Rayvanny moja. Nilianza kusikia sauti yako kabla sijaona sura, nikaimba hiyo verse hapo hivi.
Mbona kama imenyooka, yani uko vizuri. Wao walisemaje?
Mimi kama mimi pale siwezi nikaelewa ni nini, lakini ni kwamba wanakusoma kwanza, ukishakuona kwanza umeshtuka. Unajua of course kutoka tu mazingira fulani kwenda sehemu nyingine unaweza kukwama kwa namna fulani, lakini badala ya kukupa space ya ku repeat kwa mara nyingine, sasa inakuwa ni mzozo. Kwa hiyo wanakuambia tu nenda, kwa hiyo unakata tamaa. So ni washauri ambao wanakuja, mtu asikate tamaa.
Maana gani ambaye unaona anakatisha tamaa sana?
Salama. Salama yule asio salama. Asiitwe hata hivyo. Yaani salama hapo ni uongo. Walivyoitwa salama ni uo, wanadanganya serikali, wanatuletea fedha. Sisi ndo wauni hapa poti. Tutakutana tu next day, Mungu atatubless nini, tutasomana kama people. Sisi sio milima. Ndio hivyo. Tutakutana.
Kwa hiyo kusema anaitwa Salama ni kuidanganya serikali.
Anadanganya kabisa yani.
Yeye hakutakiwa kuitwa hivyo.
Hakutakiwa aitwe Salama yule. Angeleta Apollo tumtungie jina. Hiyo sio jina yake.
Yeye alikuambia comment gani ambayo umemind?
Kabla sijaimba kwanza akaanza kutikisa kichwa. Nikasema is okay. I'm believe next day Mungu atanibelieve mimi. Mimi namuamini God. Wanadamu wote si wanakata ringi bwana. Tumtegemee Mungu tu.
Kwa hiyo kichwa tu peke yake ndio kamind au kuna neno jingine aliongea?
Pale tu yani kutikisa hivi kichwa ishanitoa kwenye movement ya kuimba, umeona? Kwa hiyo ukienda pale ushajipanga nini, kwa anakutoa kwenye ile challenge ya muziki sasa. Anakuleta anaanza kujifikiria mara ya pili. So haipendezi. Yeah.
Kitu gani kiboreshwe unaona kwa majaji wote, kwa mashindano yote ya kusaka vipaji Tanzania vya muziki? Kitu gani ambacho unahisi kinatakiwa kifanyike ili mnapoenda kutafutwa au kushiriki muwe comfortable, muone kwamba hapa tunatendewa haki?
Mimi kama mimi nikiona hapo hivi wanatakiwa wape watu nafasi ya kurudia, mtu anaweza akajirekebisha. Au wakamuuliza talent nyingine tofauti na hii hapo, atakuwa umempush mtu kwa sehemu fulani naye ataona apate idea, lakini ukimwambia mtu huwezi, unamkatisha tamaa.
Na umejiandaa muda mrefu, umetoka mbali.
Yeah, nimetoka mbali, nimeacha shughuli zangu nini. Leo ni Jumapili, sijaenda church hapo hivi, nimekuja kufukuzia hii upepo huku Fyade. Ndio hivyo, ni ngwara imeenda.
Kwa hiyo mwisho kabisa ambacho wewe unatamani majaji wewe watu wa namna gani wanaoshiriki kwenye haya mashindano?
Mimi ushauri wangu kwao ni kwamba ni wasikatishe watu tamaa. Yaani wao wanajifunza kumwangalia mtu alivyo, na unamwambia mtu jitahidi, kajitahidi. Lakini sio ile unamkatisha mtu tamaa. For example, unamwambia kwenu mna mbuzi niga, kachunge mbuzi.
Hiyo alikwambia nani?
Hiyo mimi hakuniambia, lakini nimfuatilia kwenye Instagram, social media mbalimbali. Of course kitu kama hicho nimekiona. Yeah.
Aya, poa. Mwanangu hamna noma. Au umeimba nyimbo gani na matokeo yakawaje?
Kwa majina mimi naitwa Medi Magwila. Nimetokea Manyara.
Okay.
Na hii so it's not my first time kushiriki, hii ni second time.
Okay. Na Manyara wewe ni msanii mkubwa kule. Kwa muonekano.
Yeah, of course, kwa sababu msanii kama msanii inabidi ujibrand, unaelewa. Wewe uishi katika mazingira ya kisanii kwa sababu ni kazi ambayo umeipenda, si ndio? Yeah, of course. That's why I'm keeping like hii na niko najiweka kisanii sanii kwa sababu ni kitu ambacho nachokipenda of course. Na I believe one day kwamba nitafika mbali.
Umeimba nyimbo gani na matokeo yakawaje?
Nimeimba nyimbo ya watu fresh ile.
Hebu ipige tuone.
Kila siku mimi wakumizwa, haya mapenzi yanaumiza, nisha yakatia mpaka visa, yakanilagai yakaniliza, ololo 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 ololo, patamu hapo ila patamu hapo ila patamu hapo ila patamu hapo ila, ndio hivyo tu.
Umeimba hivyo na kucheza hivyo hivyo?
Yeah, of course, yeah. Nimeingia na radio yangu pale, nimeimba hivyo nikaperform hivyo kwa sababu
mbona sasa sisi tunaona kama umefanya vizuri. Wao wakakwambiaje?
Kitu cha kwanza Salama, yani Salama kwanza ameanza kuniclash, umeona. Kaambia of course una muonekano, you looking good, Una muonekano wa kisanii.
Na hiyo ni mbaya. Ukiona anaanza kukusifia yule, ujue anakuua.
Sometimes you never know, sio kila mtu anayekusifia anakupenda bro. Kwa hiyo hivyo kuna sifa zile za usnitch, mtu anataka kunafikia tu kumbe yeye mwenyewe anajua kwenye ni moyoni mwenyewe na wasanii. Kwa hiyo hivyo. Akaniambia kwamba hatuwezi tukaendelea na wewe mbele of course.
Kisa tu umependeza au?
Yani kwamba wasema kwamba nimependeza, kwamba nimekuwa too much hivyo, sijajua kwa sababu majaji ndio hivyo, kila mtu ana view zake, unajua. Kila mtu ana kile kitu ambacho anafikiria kwamba
Kwa hiyo haja yani komenti zake hazikuwa kwenye ulivyoimba, ulivyo perform, ni muonekano.
Kwamba Shilole kama Shilole kama Master J amesema yeye una muonekano, ila nani Salama akasema kwamba hatuwezi kuendelea na wewe mbele, asante kwa kushiriki.
Unaona namna ambavyo wamekujaji, wamekutendea haki?
Mimi sijanitendea haki kwa sababu olo ni olo, pale anachoangalia ni msanii kama msanii, inabidi wanaangalia muonekano na performance. Sasa almost mimi performance yangu hawajaijaji. Hajajaji almost performance kwa sababu mimi nimeperform, najiona kabisa nimeperform vizuri clear. Lakini at the end of the day comment ambazo zinakuja kwa appearance yangu the way nilivyo appear.
Poa. Kwa watu wanataka kukusupport, kuona kipaji chako na kutazama zaidi, wanakupataje?
Anaweza kanipata kwenye Instagram, natumia kama jina Medima TZ. Kwenye WhatsApp natumia kwa namba 0624 28 28 48.
Hamna noma mwanangu, kila la heri.
Fresh.
Oya mwana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.